Asante sana, bado tumekita kambi hapa katika kaunti hii ya Migori. Kumbuka kwamba kaunti hii wakazi waliweza kujua viongozi wao hapo siku ya Jumatano, wakati ambapo msimamizi ama afisa mkuu wa chama wa tume inayosimamia uchaguzi katika jimbo hili la Migori, Ben Museti, alipotangaza wale viongozi walioweza kushinda katika tiketi ya chama cha chungwa na vile vile katika wale viongozi ama waliokuwa wakigombea vyeti tofauti katika chama tofauti tofauti. Na kwa sasa kile kinachoendelea hapa, wakazi bado wanasubiri kwa hamu na gamu kusubiri ni nani ataweza kuibuka mshindi katika kiti cha urais. Unavyotembea hapa utaona watu wamekusanyika vikundi vikundi, na kile wanacho subiri ni matokeo kutoka tume inayosimamia uchaguzi humu nchini IEBC. Na kwa sasa tunaweza kuzungumza na baadhi ya wakazi hapa ili watuweze kusikiza kwa kwao ni nini wanatarajia. Pengine hebu tueleze kwa majina, waitwa nani, unatarajia nini?
Kwa majina naitwa Salim Orondo. Natoa shukrani kwanza kwa kituo cha NTV kwa kututembelea, kuja hapa Rongo kututembelea na kujua jinsi tunavyofikiria. Kwanza nataka kusema ya kwamba tunasubiri kwa hamu na gamu matokeo ya urais katika kuhakika kwamba kuhakiki mahesabu ambayo yanarudiwa sasa hivi na IEBC. Tena tunatoa onyo kwa IEBC kwamba mwaka wa 2017 walivuruga matokeo. Mwaka huu tunasubiri kwamba watafanya kazi mzuri. Hili ni bunge la wananchi ya Rongo. Tunatoa shukrani kubwa sana kwa nchi nzima. Tunataka amani baada ya uchaguzi na kabla pia ya uchaguzi.
Na nitazungumza na mwingine, pengine tunaanza kwa majina, waitwa nani?
Kwa majina naitwa Lame Komoro, mimi ni mkaaji wa hapa Rongo. Sisi kama wakaaji tuko na hamaki sana, maanake tuliamka asubuhi tukapanga foleni katika mashule, katika polling stations. Sasa wakati huu tuko na amani sana, na tunaomba mkuu wa IEBC ya kwamba asipate kutupatia kiweo na mambo ya mahesabu ya kura, manake kura ikikuja vizuri sisi tutaipokea vizuri, manake tuliipiga kwa amani na tumekuwa watulivu hizo siku zote. Tunaomba by kesho ama Monday iwe tumepata matokeo yenye tunatarajia kama wakaaji.
Na asante, nitazungumza na mwingine, pengine hebu tueleze kwa majina, waitwa nani? Songeni nyuma kidogo.
Kwa majina anaitwa Yosef. Kwa majina anaitwa Yosef Owino Ringa. Mimi ni mkazi wa mtaa wa Rongo. Kitu kikubwa nchini humu Kenya ama Rongo wilaya ya Migori, naomba wale wa IEBC kama Chebukati aangalie nchi damu isije katirike vile navyoona. Kwa ukweli tenda haki yako na nikuone na unione mimi mwenyewe, hata nitoe kofia bado najulikana. Samahani, tangazeni yale yanayotendeka, hatutaki damu. Namba pili, naomba serikali ya Kenya, hata wewe Chebukati uko ndani, msije mkakue mnatutingisa huku na hivi. Mbili, hapa hivi Rongo kulikuwa vita, awendo mliona nyi wenyewe. North Kamagambo ikawa vita, hata kura haijatajiwa hadi wa sasa kwa MCA. Angalieni kitu.
Mlikuwa mnatarajia nini?
Sisi tulikuwa tunatarajia uongozi wa kweli na amani, lakini hatutaki uizi. Tafadhali na kuomba Chebukati.
Na asante sana, nitazungumza na wa mwisho hapa.
Nimeshukuru.
Songa nyuma kidogo.
Yes.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Yes.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Eric Agumba.
Ongea.
Mi natoka kwa hii bunge la wananchi ya Rongo. Yeah.
Mlikuwa mnatarajia nini hadi sasa?
Yeah, we have been very happy with the way the IEBC has conducted the election exercise since the voting day up to today. But we have heard that there are people, especially in the William Ruto's camp, who are trying to tamper with the electoral process. We want to give them a warning that Baba has won.
Naam, asante sana. Umeweza kusikiza kutoka kwa hao viongozi wao ni wakazi wa eneo hili la Rongo, na umeweza kusikiza kutoka kwao. Wanasema kwamba wao wanasubiri kwa hamu na gamu kujua ni nani tume inayosimamia uchaguzi nchini IEBC itatangaza.
Kama rais wa tano wa Kenya. Kumbuka kwamba bado tumekita kambi hapa, mwenzangu Brian Obuya bado yuko pia kule Homa Bay, na tutaweza kuwaletea picha hizi moja kwa moja, pengine iwapo mpendwa wao Raila Odinga akiibuka mshindi.
Sisi ni watu wa Rongo, tunataka kuwe na amani. Baba ameshinda uchaguzi, baba ameshinda uchaguzi. Waue.